Mambo vipi mtaalamu?
Fresh kama kawa.
Bwana, pole kwa mchezo na manake mmeruhusu magoli mengi, ushindi mmefungwa magoli 4-0 katika mchezo wa Azam Sports Federation.
Sasa.
Shida ilikuwa wapi mpaka mmeweza kufungwa magoli mengi?
Nadhani shida ni kwenye utaalamu tu ya mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu timu tulikuwa tunacheza nao ni timu kubwa, ni Yanga ambayo ina wachezaji wenye experience wengi professional. Kwa hiyo makosa tuliyofanya wameweza kutuadhibu kwa sababu ni wao wametumia nafasi zile ambazo sisi tumekosea.
Manake ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio umechangia sisi kupata matokeo haya ambayo ni mabovu kwetu sisi.
Ndio, lakini katika kipindi cha pili mlionekana kidogo kuwa maintain tofauti na kipindi cha kwanza. Manake mlifungwa magoli kidogo mengine ya uzembe, lakini katika kipindi cha pili mmetengeneza nafasi nyingi na kama mngekuwa makini mngeweza kupata hata goli mbili.
Kweli kitu hiko kilikuwepo na nadhani hiki ni kitendo ambacho mwalimu alikifanya kwa sababu sisi wote ni timu na wanaocheza, wanaoanza na wanaoingia wote ni timu, kwa sababu walioingia waliona jinsi gani ambavyo tulikuwa tunafanya, wakaingia wakatuliza timu na hatimaye tutengeza nafasi nyingi ambazo tushindwa kuzitumia, lakini pia mwalimu ameona atarekebisha swala hili.
Na nadhani wewe ulikuwa unacheza katika idara ya nyuma. Kwa namna magoli ambavyo yanafungwa, ni goli gani ambalo leo katika mchezo wa leo kidogo unaweza kulipa credit, unasema hili ni goli bora, lilikuwa ni goli la ufundi?
Labda mimi niseme goli la cross ile ambayo ilipigwa na Juma Shabani ambapo Makambo alipiga heda, hilo ndio naweza kawa goli bora kwa sababu ametumia udhaifu wetu sisi, kwa sababu hatukwenda juu na yeye ni mrefu, kwa hiyo ametumia faida yake ya urefu na the way ameweza kupata nafasi ya kufunga ile goli.
Ndio, katika ligi daraja la kwanza mnafanya vyema kwa maana mkishika nafasi ya pili.
Sasa
Labda mmejipangaje kuweka mikakati yenu kuhakikisha sasa mnarudi tena katika ligi kuu?
mikakati iliyokuwepo ni lazima turudi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nadhani tutarudi kwa sababu tunajipanga vizuri, na ndio maana hata mechi ya leo kuna baadhi ya wachezaji ambao wanapata nafasi ya kucheza kwenye, yani kama ni first 11 leo hakupata nafasi ya kucheza kwa sababu tuna mechi karibuni hapa. Kwa hiyo watu ambao walicheza leo ni watu ambao nafasi walikuwa hawapati vile vile. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kuunganisha kikosi, na maana hata kesho asipokuwepo mtu fulani aweze kuingia mtu fulani kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo nadhani ni sehemu ambayo ya kujifunza zaidi.
Kwa hiyo mwalimu kumbe alificha silaha kumaliza silaha zote leo katika mchezo dhidi ya Yanga.
Sasa kweli ni kitu ambacho kichukua, kwa sababu hata ukiangalia first 11 pale waliokuwepo ni baadhi tu wachezaji. Wengi walikuwepo ni watu ambao wanacheza pia lakini hawapati nafasi. Kwa sababu tuna michezo yetu ya championship ambayo ipo karibuni karibuni. Kwa hiyo mwalimu akaona apumzishe baadhi ya watu ili waweze kucheza katika mchezo unaokuja championship.
Kila la heri Samuel.
Shukrani sana.